Happy Women's Day kwa kila mwanamke ambaye amepiga hatua kutoka sehemu moja na kwenda nyingine, na kila mwanamke ambaye anahakikisha anakuza kipato chake kwa njia halali. Mimi naitwa Lati Lawty, ama unaweza kuniita Lala Swed. So nakutakia heri mwanamke wewe ambaye umejituma na unaendelea kujituma kuhakikisha tunazungusha ili gurudumu la mafanikio. Hey. Na kwenye 5 Trend kama ilivyo kawaida ambacho tunakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwanza moja kwa moja hadi kwenye familia ya Kardashian Bongo. Nazungumzia familia ya Diamond Platnumz. Design imekuwa ya Kardashian kutokana na ile story zao kadri siku zinavyoenda. Wanakuwaga na story ambazo zinatengeneza headline. Tuliona kipindi kile story kubwa ilikuwa Hamisa kuzaa na Diamond. Sasa hivi familia hiyo inaendeleza hizo story kwa sababu tunaona design, kuna conversation inaendelea kwamba Dully sasa hivi anaonekana amefanana sana na familia hiyo, wakati zamani team Chokochoko walikuwa wakimfananisha Dully na msanii mwingine wa muziki kutokea nchini Kenya. Lakini sasa hivi familia hiyo imekuja kuconfirm kwamba Dully ni mtoto halali wa Diamond na kusema kwamba Dully kafanana na mdomo na bibi yake. Namzungumzia Mama Diamond Platnumz, Mama Chibudi Chibude. Ni baada ya mama yake Diamond kuposti picha akiwa na Diamond katika gari yao. Nakumbuka hii picha ilipostiwa muda mrefu kidogo wakati wa birthday ya Salam SK, walikuwa wakienda kutafuta nguo kwa mujibu wa picha ya awali iliyopostiwa. Then mama akaeka vimoja yuko na mwanae, lakini pia tukaona Diamond akajibu mama Nasibu, mama Bibi Dully, baby. So Diamond akaeka kimoja kinacheka kwa sababu na Esma naye akaona sky mbaya, akaamua kujibu conversation hiyo na kusema eti Dully kafanana mdomo na mama yake, na maanisha kafanana mdomo na bibi yake. Tuambie, unaelewa nini kinaendelea sasa hivi katika familia ya Diamond Platnumz? Kwa sababu kuna stories zinasema kwamba kwa sasa hivi familia hiyo inatafuta attention kwa ajili ya kuweza kuachia album ya A Boy From Tandale inayotarajiwa kutoka ifikapo Machi 16 mwaka huu. Wakati huo huo kunaelekea kuna story nyingine inadai kwamba hii ni kupoza machungu baada ya Zari kuamua kumbwaga Diamond Platnumz. Tukutane kesho, cause kesho is gonna be another beautiful day. Mimi naitwa Lati Lawty. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5.